Katika imani yetu kuna mmea unaitwa kifa uongo, si jina la kitaalamu hili, lakini ina maana ukiugusa tu unafifia na nikawa unapoteza nguvu. Lakini ajabu yake ni kwamba kama uko nje na jua kama linawaka, baada ya kuugusa ukafifia, ngoja dakika 7 mpaka 10 utaona una rangi ile ile ya kwanza. Ukiugusa tu rangi ya kijani yote inatoka. Na hivyo ndivyo inavyokuwa usiku. Ikiingia usiku saa 12:30, saa 1, saa 1:30, inakuwa kabisa unaona hauna uhai, umefifia kiasi kwamba unafikiri labda umekufa. Lakini kama kuna jua, ni baada ya dakika 7 mpaka 10 unarudia nguvu ya kwanza kabisa. Nguvu yake ni jua. Bila jua hauna nguvu. Bila jua hauna nguvu, unafifia kabisa. Sasa fumbo hili ninaliona kufanisha na Ekaristi Takatifu na Ukristo wetu. Siku ya Pasaka tunakuwa na mshumaa wa Pasaka, na leo mmeweka mmoja hapa, nashukuru sana kuweka huu. Wewe tunaimba wakati tunapoingia kanisani, mwanga wa Kristo mara tatu, kwamba sisi tukiufuata mwanga huu tutakuwa kama yeye anayetuangaza Kristo, kwa neno lake, masakramenti yake na maagizo yake. Bila yeye ni giza tu. Na hivyo tunapaswa kufuata yeye. Ina maana kwamba sisi tunapoishi kama Wakristo, bila Kristo tumekufa. Tunakuwa kama mimea hii mingine ambayo haina tena uhai wakati huu, haionyeshi uhai wowote, wala sifa za Kristo ndani yetu hazitaonekana. Kama ni upendo wake na utakatifu wake hautaonekana. Lakini tukikaa naye tunadumu wakati wote. Ndio tunayopenda kuombea hilo,